Diamond Platnumz yupo kule Nairobi nchini Kenya. Ameondoka Jumapili hii na tulikuwekea story hapa, uliona the way ambavyo jamaa ameondoka. Hajaondoka kinyonge, ameondoka kizito zaidi, kibosi zaidi, kisuperstar, au sio? Kwa sababu amekodi private jet ama ndege yake binafsi ambayo imemchukua yeye pamoja na timu yake. Nimemwona Romy Jons, Lukamba, bodyguards wake na watu wengine wote ambao huwa wanakuwa sehemu ya timu yake mara zote ambapo anaenda sehemu tofauti tofauti, au sio? Sasa haifahamiki alienda kufanya nini, kwa sababu nilikuwa naangalia pia Instagram ya meneja wake Salam, yeye alitangulia kule kabla hata ya Diamond kwenda. Nimeona nadhani ni siku moja ama siku mbili kabla alikuwa ameshaenda kule Nairobi. So maybe ni masuala mengine ya kikazi ama ni biashara na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimempeleka Nairobi nchini Kenya. Sasa kuna video hii ambayo ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha akiwa na mwanae NASEEB JUNIOR. So inaonekana kwamba mbali na kwamba pengine ameenda kufanya mambo yake mengine, amekutana pia na mwanae, ama ilikuwa ni safari tu ya kwenda kukutana na mtoto wake, sijui, hilo halifahamiki mpaka yeye mwenyewe maybe atakavyoamua kuweka wazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini so far hii ni video ambayo ameiweka yeye mwenyewe kwenye Instagram yake ikiwa inamuonesha na mtoto wake NASEEB JUNIOR. Angalia kwanza hiyo gari ambayo Diamond yuko nayo, ilikuja kumpokea of course, na ndio hiyo ambayo imembeba yeye pamoja na mtoto wake. Ni love ambayo inaonekana kati ya baba na mtoto, au sio? So sasa hivi Diamond inaonekana kwamba yuko huru zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu unaelewa sasa hivi unaona the way ambavyo trip kama hizi zinavyotokea kwenda huko nchini Kenya, yeye mwenyewe yuko comfortable kabisa kuposti akiwa na mwanae na vitu vingine kama hivyo, au sio? So haifahamiki kama safari yake hii ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kukutana na mwanae pamoja na mama mzazi wa mtoto wake, hapa Tanasha anamaanisha, au ana biashara zake au mambo yake mengine ambapo ameona kwamba sio vizuri aondoke hivi hivi, basi lazima akutane na mwanae, kwa sababu amefika leo Jumapili na leo hii tayari inaonekana kwamba amekutana na mtoto wake NASEEB JUNIOR, na ndio maana anaweka video kama hizi kwenye akaunti yake ya Instagram. Tuseme umekuwa ni mwaka wa Diamond Platnumz kukaa karibu na familia yake zaidi, kwa sababu unafahamu wiki kadhaa tu zimepita, Tiffah na Nillan pamoja na Zari the Boss Lady walikuwa hapa Tanzania na akawapa treatment moja amazing sana, na uliona the way ambavyo yeye mwenyewe alikuwa ana furaha sana kukutana na familia yake. Lakini baada ya hapo Tanasha akaja Tanzania, yakatokea mengi sana, alimleta mtoto wake, na of course Diamond kama baba pia aka play part yake ya kuwapa treatment ile ile amazing kabisa familia yake hii nyingine ya pili. Lakini haitoshi, jana kwa maana ya Jumamosi akaweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha kwamba Dylan amekuja nyumbani kwake, tena amepiga picha kwenye kabati lake la tuzo, na kuna video nyingine ambayo aliiweka inamuonesha Dylan akiwa anacheza na nini, au sio? So ni malezi ambayo anayaonyesha kwa watoto wake, ama ni upendo ambao Diamond Platnumz anauonyesha, na ndio maana anasema pengine mwaka huu 2021 ni mwaka wa kifamilia zaidi, mwaka ambao ameuona dedicate kuweka vitu sawa na watoto wake na vitu vingine kama hivyo, au sio? So yuko Nairobi nchini Kenya na inaonekana ataspend muda huu pamoja na mtoto wake. It's either hata kama anaenda kwenye matukio yake mengine, basi anaweza kaondoka na mwanae pia, kwa sababu sidhani kama kuna cha kumzuia. Hiyo ni video ambayo ameiweka, unaona hapo yeye mwenyewe akiwa anamtengeneza mtoto wake ambaye anamuita copy yake. Unakumbuka kwenye interview ambayo aliifanya alisema kabisa kwamba NASEEB JUNIOR ni mtoto ambaye amefanana naye sana, na angalia hata zile picha ambazo aliziweka yeye mwenyewe kwenye Instagram yake, the way ambavyo yuko proud kumposti mtoto wake. Mama Dangote pia mama yake ambaye ni bibi wa NASEEB JUNIOR, angalia ambavyo anamposti sana NASEEB JUNIOR kwenye page yake, anamuita Tom Kaka, au sio? Kwa sababu tu amefanana sana na Diamond Platnumz. So haya ni mapenzi mazito sana. So nataka uniambie mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekifanya kikubwa kabisa, kukutana na mtoto wake, lakini mengine ambayo nadhani atakuwa amempeleka zaidi tutafahamu, kwa sababu siamini kama alienda tu kumtembelea tena mwanae NASEEB JUNIOR ambaye amekutana naye hivi karibuni, tena akiwa na bodyguards timu yake kama kina Romy Jons na wengine, angeweza kwenda tu peke yake ama na walinzi wake tu, au sio? Kwa hiyo inaonekana pengine kuna masuala mengine ya kibiashara zaidi, either muziki wake ama mambo mengine ambayo yanamhusu yeye mwenyewe binafsi, au sio? Niambie mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.